Hey, what's up Tanzania? Ni headline ambazo zinamhusu Harmonize all the way from Konde Gang, Konde Music. Sasa Kondeboy akiwa nchini Ghana, Accra huko, akiwa anaonekana akilabata na wasanii tofauti tofauti kutoka Afrika. Yani hapa naongelea Burna Boy, Wizkid na wengine wengi. Ameamua kuanza mwaka kiroho safi sana. Hii ni baada ya kumpost godfather wake katika music, mtu ambaye amemtoa ama amemuibua kwenye muziki na si mwingine ni Diamond. Mbali ama licha ya kuonekana wakiwa na beef sana watu hawa wawili, yani naongelea Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, lakini Harmonize ameamua kuweka chuki chini, roho chafu chini na kumpost baba yake huyo kimusic kwa maelezo yake yeye, na kumtakia heri ya mwaka mpya. Hii imepokelewa tofauti sana ukifuatiwa kwamba siku za hivi karibuni wawili hao wameonekana wakitupiana madongo kupitia nyimbo zao ambazo zina hit hivi sasa, yani kuanzia mwishoni mwa mwaka 2020 mpaka sasa 2021. Hii ni baada ya Diamond kuachia nyimbo ambayo imeshirikishwa na Lava Lava, nyimbo ambayo ameonekana Zahir Shamil kumdiss ama kumwongelea vibaya Kondeboy, huku katika baadhi ya mistari ikionekana wakionyesha kwamba Harmonize analoga ama ameloga ili kumshusha, lakini bado sana. Badala kuendelea kimusic, Harmonize anaendelea kunenepa tu. Hii ni matokeo ya kile kinachoonekana kwenye mitandao ya kijamii ambapo Harmonize anaonekana akiwa na shavu dodo sasa. Hivyo Diamond kupitia mashairi yake ameonyesha dhahiri kwamba Harmonize hafanyi kazi zaidi zaidi ni analoga na kunenepeana tu, hafanyi mziki. Lakini hiyo imekuja kujibiwa na Harmonize kupitia nyimbo yake mpya, nyimbo inaenda kwa jina la Wapo, nyimbo ambayo humo ndani ameelezea kwamba vijana wanatakiwa waache chuki, huku akisema watu wanamdiss, akimwongelea Diamond katika mashairi yake kwamba wanamdiss kwamba analoga, sio ananenepa, lakini wao ndo wanafanya juhudi nyingi sana ili kumshusha, lakini yeye anamtegemea Mungu na anaendelea kuchana mawimbi, yani hawazi kuhusiana na hizo mishe ama hizo kauli ambazo zimekuwa zikitolewa kupitia mistari ya nyimbo za WCB ambazo zimetoka hivi karibuni. Pia ndani ya ngoma yake hiyo Harmonize ambayo inaitwa Wapo, ameongelea swala la Diamond kuonekana kutomjali babake mzazi, na huku akideal ama akionekana akila raha ama akifurahi na mzazi wake mmoja, mzazi wa kike. Hapa namuongelea mama yake, Mama Chibude, Mama Dangote, ambaye of course anakula matunda ya mwanae na anaonekana akipeta sana na mwanae. Sasa kupitia mashairi yake Harmonize ametupa dongo fulani hivi kwa Diamond ambalo lina ni direct kwa Diamond, ukifuatia kwamba anaongelea kutomjali mzazi mmoja. Kama wazazi wote ni wako, inabidi wajali wao. Hiyo ni mistari ya Harmonize. Nenda kasikilize nyimbo ya Harmonize, utapata kile ninachokiongelea hapa. Kipo ama kinapatikana kupitia wimbo huo wa Wapo. Ni hiyo, naenda kusomea caption ambayo ameirusha kijana Harmonize, ambao ni kumuishi mfadha wake katika music, ama hapa namuongelea Diamond. Ameandika, speaking this from the bottom of my heart, I love you bro. Is this a new year 2021? Thank you for changing my life. Pekee uliona dhahabu kwenye mchanga na giza jingi sana. Leo hii Afrika nzima, special East Africa ama especially East Africa, wanajivunia uwepo wangu. This love is forever my brother. Everything I have done it's just to make you proud. Don't get me wrong. Kaa chini peke yako bila mtu yeyote pembeni, soma utajua ninachomaanisha. You are the legend. One stay cool. Kondeboy. Aka hashtag ya Kondeboy and all Konde Gang team, we love you. Happy new one, Chibu. Akionyesha alama ya love ama emoji ya love Dangote na Diamond Platnumz, big big brother. Ya hii yote ni kutoa shout out ama kutoa ya moyoni. Ameongelea kwamba kutoka moyoni kabisa anamshukuru na anamkubali, anaonyesha kwamba anampenda, ni kiasi gani anampenda brother yake huyo Diamond Platnumz ambaye ndiye amemtoa kimusic, na anamwombea ama anamshukuru kwa yote, na kile kinachosemekana kwamba ni beef kati yao, yote hayo anafanya vyote hivyo ama anajitahidi kufanya mziki sio ili kushindana naye, bali ili Yeye Diamond awe proud na kijana ambaye amemtoa yeye, na akaongelea swala la kwamba akae peke yake asome ujumbe huo na ajue jinsi gani anamuelewa. Hii akimaanisha kwamba inawezekana akiwa na watu wengine wanaweza wanamtia fitna, kuonyesha kwamba kijana labda hana discipline kwake, lakini yeye kama yeye ana appreciate na anamkubali sana brother yake huyo Diamond Platnumz. Mbali na hiyo pia Harmonize alionyesha ama alianza hilo mapema sana kwa kumuishi manager wa WCB, hapa namuongelea Babu Tale, mbunge wa Morogoro huyu. Kitu ambacho pia kiliongeleka sana na watu wakiwa hawaelewelewi, yani wao wanadhani labda kati yake yeye na WCB ni beef kubwa ambalo wasingetegemea ama wasingetarajia kumuona akipost mtu yeyote kutoka pande zile za WCB, huku wengine wakienda mbali zaidi kwamba watafurahi siku akiona akimpost. Watu wameongelea kwamba siku akimpost Sallam SK, manager wa Diamond Platnumz, huyu ambaye anadili zaidi kimataifa, ambaye alionekana kuwa ni changamoto sana kwa Harmonize, ndipo watakapoamini kwamba kweli ameamua kukunjua nafsi kiroho safi. Kupitia Bill Media, usisahau kusubscribe, kulike na comment ili tuendelee kuenda sambamba sawia kabisa mimi na wewe. Till wakati mwingine, Happy New Year my brothers and sisters.